Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pale Igava kuna changamoto moja ambayo kuna wanyama waharibifu wanaotoka hifadhi tembo. Wamekuwa wakisumbua sana katika ile kata, lakini kwa juhudi za mkuu wa wilaya na uongozi kutoka hifadhi za taifa TANAPA pamoja na TAWA wamekuwa wakilishughulikia, lakini pia bado tunaendelea kulishughulikia, ingawa bado wanaendelea kuharibu mazao ya watu, wanakula sana mazao ya watu.
Kubwa iliyopo katika kata yetu ya Igurusi pale ni kwamba kata hii ya Igurusi inapakana na kata mbili za Ruhanga na Utengule, kata ambazo kwa idadi ya mifugo iliyopo wilaya ya Mbarali zinachukua theluthi moja. Hivyo kumekuwa na migogoro mikubwa sana ya mara kwa mara ya wakulima na wafugaji.
Unahitaji kukutana na watendaji wa mkoa wote wa Mbeya, na kwa kuwa mkuu wa mkoa wewe ndio kiongozi wetu, nipende tu kusema kwamba watendaji ni nguzo muhimu sana katika wilaya yetu. Mimi binafsi kama mkuu wa wilaya, bila watendaji hawa saa nyingine kazi inakuwa ni changamoto. Kuna malalamiko tunayapokea kutoka chini, kutoka ngazi ya kitongoji kule, mtu anakuja kulalamika, lakini saa nyingine ukimconsult mtendaji anakuelezea picha nzima. Yaani saa nyingine watu wanapenda kurejesha matatizo ambayo tayari yameshakuwa solved. Kwa hiyo hawa ni nguzo muhimu sana, na sisi tunakushukuru kama mkuu wa wilaya, nikiwawakilisha wakuu wa wilaya wenzangu, tunashukuru sana kwa kukutana nao siku hii ya leo. Na katika majukumu yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa ulishatuelekeza na sisi tukae nao kikao, watendaji wana changamoto nyingi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukitambua kwamba ni nguzo muhimu, na ninaamini leo katika kikao chako hichi itakuwa ni sehemu mwafaka ya wao kuwasilisha kero zao, lakini pia na sisi kupokea maelekezo yako ambayo yatakwenda kutuimarisha sisi katika utendaji kazi na itakwenda kuimarisha wao kama watendaji katika kazi zao za kila siku, ikiwa wazi kwamba tunawategemea na tunategemeana kuhakikisha kwamba tunaisimamia serikali vizuri, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatutaka kuhakikisha kwamba tunasikiliza kero za wananchi, tunatatua kero za wananchi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na watendaji tunakuwa tumeitimiza ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wananchi wanasikilizwa na kutatuliwa kero zao. Kwa
Wa kata ni sehemu ya watumishi muhimu sana ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tukasema kwamba tukutane nanyi ili tuweze kushauriana. Ajenda kuu ni katika swala zima la maendeleo, kero za wananchi, hamasa kwenye maendeleo, ubunifu, lakini pia na kuwatetea wananchi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sio mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia kuhakikisha tunapeana msisitizo kwenye kutatua kero za wananchi maeneo ambayo mliopo. Mtendaji wa kata maana yake ni mkurugenzi wa kata. Kwa hiyo maana yake yeye pia ndo mgambo namba moja wa kata hiyo. Shughuli za kiusalama lazima yeye anakuwa wa kwanza kuzifahamu, na yako matukio mengi yanajitokeza huko. Mtendaji wa kata unaweza kuwa unayaacha, unadhani kwamba uhusiki nayo, wewe ndio unahusika. Hivyo ni kwamba tutaandaa mafunzo maalum kwa watendaji wa kata, namna bora ya kutenda majukumu yenu kwenye kata. Na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.